Hii ni taarifa ya habari kutoka Radio Mkoloni ikiwatangazia kutoka hapa Mzizima. Gavana wa Tanzania ameamuru kuwa wananchi waliogoma kulipa kodi ya kichwa wasilazimishwe kulipa kodi hiyo, ila wakatwe kichwa hicho ili kupunguzia mzigo wa kodi wa Afrika hao. Mamba mmoja katika mto wa Ruvu amemjeruhi mzungu mmoja aliyewaacha Waafrika watatu waliokuwa kwenye boti hiyo. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Pwani amesema mamba huyo lazima auawe sababu ni mbaguzi wa rangi ya ngozi yake. Polisi wamempiga risasi mtu mmoja aliyetunga wimbo wa kudai uhuru. Mtu huyo alipigwa risasi nyingi zisizokuwa na idadi kiasi kwamba ngozi ya mtu huyo imekuwa kama chandarua. Polisi wanamtafuta mfanyakazi wa ndani wa gavana. Msaidizi huyo alitoroka nyumbani hapo Oysterbay tangu Jumapili mchana, ambapo gavana na wageni wake walishangaa kasuku huyo wa gavana alitamka neno uhuru. Inasadikiwa mfanyikazi huyo wa ndani aliyejulikana kwa jina la Majuto Mpendopole ndiyo alimfundisha kasuku huyo matusi hayo. Serikali imewaagiza Waafrika wote waziwasilishe almasi zote watakazookota huko Mwadui na kukabidhi kwenye ofisi ya jimbo la Shinyanga, kwani zinaweza kuwadhuru natives kwa mionzi mikali. Mashindano ya uzuri maarufu kama Miss Tanganyika yatafanyika katika ukumbi wa Natoglo hapa Mzizima leo. Wizara ya Utamaduni imesema ni muhimu kwa mshindi wa kwanza hadi wa 10 kuwa wazungu na watayarishaji wasifanye makosa kama mwaka jana ambapo walimpa ushindi wa 9 alikuwa Muhindi na Mwafrika. Mtu mmoja ambaye aliingia kwenye hoteli ya wazungu ambazo Waafrika hawaruhusiwi amekamatwa na atafikishwa mahakamani kwa kosa la kudharau sheria, lakini pia kwa kosa la kutembea kwa madaha kama mzungu na kutafuna kama mzungu akiwa kwenye hoteli hizo. Taarifa ya mkuu wa majeshi ya KAR King African Rifles imesema askari wa Kiafrika wanatakiwa kupiga saluti wanapoona ndege ya jeshi inaruka angani, kwani ndani ya ndege hizo wapo wakubwa wao. Atakayedharau kufanya hivyo atafungwa mkono wake kichwani mfano wa saluti kwa muda wa miezi 6 hadi atie adabu. Gavana amekubali kuwa kuna uhaba wa vifaa katika hospitali ya meno za Waafrika na ameshauri waganga watumie sululu pamoja na tindo kung'olea meno ya natives. Mtu mmoja amekamatwa na polisi kwa kutoa utabiri wa uongo. Mtu huyu alitabiri kuwa siku moja Marekani itakuwa na rais mweusi. Mzizima. Gavana leo ametoa hotuba kali sana na amewashutumu wanaodharau maendeleo ya ujenzi wa reli iliyojengwa, na amesema kuwa Waswahili wakichukua nchi hawataweza kujenga reli kwa miaka 50 ijayo. Malkia wa Uingereza amemtumia salamu za rambirambi gavana kwa kifo cha mzungu mmoja katika ajali ya meli. Katika ajali hiyo alikufa mzungu mmoja na Waafrika 6,000. Malkia katika salamu hizo amesema amesikitishwa sana na kifo cha mzungu huyo Bwana Henry McDonald Barclay. Na huyo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Radio Mkoloni. Baada ya taarifa ya habari tutakuwa na kipindi cha kuwatukana Waafrika, na baada ya kipindi hiko kizuri sana tutakuwa na kipindi kizuri cha kuwaliwaza Waafrika. Ni mimi msemaji wako Smith Mackenzie.